Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Samia ni tuzo ya Magufuli, ni ile aliyekabidhiwa na AFDB kuhusu ujenzi wa miundombinu, asisitiza mtengamano wa kiuchumi barani Afrika. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika mageuzi mifugo uvuvi aja. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika msajili abariki Mbatia kusimamishwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika serikali yatathmini mikopo elimu ya kati. Habari katika ukurasa wa 3. Wizara yatangaza mageuzi ujenzi wa barabara. Habari katika ukurasa wa 3. Huku gazeti hili likiandika wanafunzi 19 walimu wawili wauawa kwa risasi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika 16 mbaroni utapeli wa viwanja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi ya leo ni kigogo CCM kitanzini kwa madai ya rushwa. Gambo amlipua mbele ya waziri mkuu Majaliwa. CAG TAKUKURU kuchunguza mwenyewe afunguka UVCCM kwa fukuta. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika sababu ya vihoja bungeni, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wafunguka kuhusu uamuzi huo, mawaziri nao watajwa, spika atoa msimamo. Na gazeti hili likipambwa na picha za matukio mbalimbali ikiwemo lile la mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Jacqueline Msongozi, mwingine aliyepiga sarakasi bungeni, lakini pia mbunge Kangi Lugola. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti hili limeandika utaratibu mpya kikokotoo kwa wastaafu nchini, habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni msajili ampiga nyundo Mbatia, Chadema nayo ya mshangaa 30, habari katika ukurasa wa 6. Jamii wafanyakazi wa nyumbani wacharuka mikataba, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la Mbatia, msajili laingia ukurasa mpya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Samia amtaja JPM tuzo ya ubora Afrika, habari ni katika ukurasa wa pili. Meneja stendi ya Magufuli azomewa ziara ya viongozi wa CCM, habari katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika baba na mwanawe kunyongwa hadi kufa, habari ni katika ukurasa wa 4. Chongolo ataja mwarobaini utatuzi wa ajira Afrika, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika spika kulia bungeni ruksa sarakasi hapana, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Alhamisi leo limeandika Benzema akana kumuita Mbappe usajili Madrid, habari katika ukurasa wa 22. Yanga waje tu, sisi tupo tayari, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Alhamisi leo lenye limeandika Tundu Lissu Lema wamvaa msajili. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango ahimiza ushirikiano Afrika, habari ni katika ukurasa wa 2. Afariki kwa kujirusha ghorofa ya 5 Magomeni Kota, habari ni katika ukurasa wa 2. ADC yataka malipo fidia maandamano 2001 Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Daima, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mapapa dawa za kulevya mbaroni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbunge aliya serikali kupoteza mabilioni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Katika michezo, gazeti Tanzania Daima limeandika Simba yaijeruhi Yanga nje ya uwanja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Rais Samia atwaa tuzo aliyokabidhiwa jana nchini Ghana kwa kutambua mchango wa serikali katika ujenzi wa miundombinu. Ataja mchango wa hayati Magufuli katika mafanikio hayo. Aomba AFDB iongeze fedha za miradi ya ujenzi wa barabara. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Chongolo awataka vijana kuhuisha misingi ya uongozi. Habari katika ukurasa wa 3. Wataka mafunzo JKT yawe lazima kwa bunge. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango asema muhimu Afrika kuwezesha tafiti kukabili majanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika waziri mkuu ahamasisha matumizi ya gesi asilia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuuza meli 3 chakavu kununua mpya. Habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Hatma ya Mbatia mkutano mkuu wa habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Mbatia si mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Msajili aridhia kuvuliwa nafasi yake na halmashauri kuu ya chama chake taifa. Amtaka asijishughulishe na shughuli za chama hadi itakapoamuliwa vinginevyo na vikao vya juu vya chama. Pia aridhia kuvunjwa kwa bodi ya wadhamini kwa kushindwa kusimamia mali za chama. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Majaliwa panueni wigo wa matumizi ya gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 4. GGML yatoa msaada wa magari 4 VETA Mwanza. Habari ni katika ukurasa wa 5. Jiji la Dar es Salaam lajipanga kuwa kinara wa sensa 2022. Serikali kujenga maktaba katika shule zote za kata. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Chongolo awapa neno wanafunzi shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Alhamisi ya leo lenyewe limeandika Mastaa Simba tumewasikia Pablo asema kuna surprise inakuja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Azam Sports Federation Cup Jumamosi Mei 28, Yanga na Simba saa 9:30 jioni, uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Yanga Mafia kambini ni mtu na mtu, Saido ndio basi tena, wasisitiza mpaka kieleweke. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi mpya kali ipo ndani, Mpole apewa ulinzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Premier League Special pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra lenye kusema ni uhondo tu. Habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni striker Mkongo apewa miaka 2, Simba mwenyewe aeleza kila kitu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika wakijiandaa kuivaa Simba, Nabi amtimua Saido kambini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo Nabi waibiana mbinu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Yanga aishtukia Simba, muonya Mwamnyeto. Aucho Fei Toto waongezewa programu Yanga, huku gazeti hili likiandika Mayele Simba hatuwaache. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra kwa gazeti Sport Extra likiandika Simba rekodi zinatubeba kwa Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.